Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mkewe Elishazim. Mwijaku bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuambulia matusi kwa mkewe. Watu wanasema oh, mwanamke ana miguu mibaya, mwanamke sijui nini nini, mwanamke huyo sijui nini nini. Mmoja by the way anasema lake, na hii hapa hivi ni baada ya Harmonize Mwijaku kuwa ameposti video akiwa na huyu mke wake, na hapa bwana walikuwa wakielekea Dubai. Naona bwana walikuwa wakielekea Dubai, na walikuwa hapa wako airport, maeneo ya airport, wanatembea tu na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii video bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na Elishazim. Wengi wanamcheka umbo la huyu mwanamke, wanaona kama ni umbo la ajabu ajabu, wanaona ni umbo la ajabu ajabu, kwamba bwana ana hips tu lakini mapaja ni madogo, miguu miembamba, lakini ni Mchaga, kwa hiyo ni kawaida. Sasa Mwijaku alikuja na kuposti hapo video, nadhani tuiangalie, alafu tuje tusome kitu gani ambacho kakiandika Mwijaku na watu wanasema nini. So kama hivyo tumetoka kuangalia, Mwijaku watu akaja akasema kwamba yolo, sijali uwe mnene au mwembamba. Anasema wewe kula unachokitaka. Kama unataka kula maboga sawa, kama unataka kula pizza sawa, kama unataka kuongeza uzito fresh tu, kama unataka kupungua uzito mi kwangu mswano, piga mazoezi tu. Usifanye kitu kwa kuni please mimi au kwa please watu. Kuwa vile unavyotaka kuwa baby, as long as umkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda wewe, utu wako, heshima na maarifa yako, mwembamba au mnene, mrefu au mfupi, wewe ni malikia wangu. Asikupe pressure mtu, tunaishi mara moja tu. Anasema be what you want baby. Anasema we put kinging to another level. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Mwijaku. Anasema vyovyote atakavyokuwa huyu Elishazim, lakini yeye anampenda. Yakaja akasema mwambo muongea kiume sana leo. Mwijaku akasema haya ni maamuzi yangu. Mwingine akaja akasema mke wa Baba Levo, mke wa Mwijaku na mke wa Aristote wapewe tuzo, ni wanawake wavumilivu sana. Kwa sasa kwamba miguu kama fito. Yaani yakaja akasema kwamba nikajua ni mimi tu ndo nimeona. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unamkosoa Mwenyezi Mungu. Akaja akasema kajikosoa mwenyewe, maana Mungu dhamira yake ya kusema wanawake wajistiri miili yao ilikuwa ni kuficha mengi yasiyohusika kuonekana na asiye wa halali yako, bali aliyekuwa halali yako ndo akuone tena mkiwa ndani, ili iwepo ili iwapo kuna kasoro yoyote, yeye ndiye wa kuficha udhaifu wako na usiutoe nje. Kwa hiyo unapofanya kama hivyo, kuvaa mavazi ya kishenzi kama hayo, unajitakia, na kasoro ya kwanza inaanza na aliyevaa, wala kwamba wala usimuhusishe Mwenyezi Mungu bure, kwamba tumemkosea. Aliyekosea ni huyu mwanamke mwenyewe. Watu wanajua kujitetea. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba acha uongo wewe, tumekuja uchi duniani na nguo ni miongoni mwa teknolojia ni miongoni mwa teknolojia na zao la ustaarabu. Yakaja akasema sasa ndio muongea nini? Kwa hiyo yeye sio mstaarabu? Jibu nalo. Yakaja akasema kwamba wanajisahau sana, kutengeneza miguu yao, sijui kwa nini da, wangekuwa hawana hata baya. Sasa kwamba huyo mkeo wa ndoa kweli, mwanamke anaranda uchi kama vile malaya.
Huyu akaja pia akasema kwamba na hizo nguo anavyotembea uchi amkufuru Mwenyezi Mungu? Au wewe Mwijaku Uislamu wako upo wapi? Eti mkeo anatembea uchi mapaja yote yako nje, alafu unasema amkufuru Mwenyezi Mungu? Yakaja akasema kwamba hakuna cha Anasema kwamba anapita tu. Makasiriko ya walimwengu ni mengi sana Mwijaku. Akaja akasema Mwijaku unaferi sana kama alichangudoa, kwa nini unaruhusu mkeo kuvaa mavazi kama hayo wakati wewe ni mtu wa Kiislamu na umeshika dini? Mwingine akaja akasema kwamba si ulikuwa unasema Harmonize Kajala Masanja anavaa, ulikuwa unamsema Harmonize Kajala Masanja anavaa nguo fupi, mbona mkeo na wewe anavaa hivyo hivyo, alafu unafurahia? Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani ratio ya makalio yake na miguu ni tofauti kabisa, hizo hipsi za kuchonga. Akaja mwingine akasema kwamba mademu akichaga bwana huwa miguu yao sijui ikoje, yani ni spoke, yani membamba huku juu sasa kajazia hapo ukimpiga mtama tu yupo Moi kwenye hospitali ya mifupa, kwamba tayari miguu kashavunjika. Hatari kweli kweli. Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba hiko kipenzi ndio amekosea, maana mapaja nje na ni mke wa mtu. Kipenzi hicho watu wanasema amekosea sana bwana, mapaja kuwa nje wakati yeye ni mke wa mtu. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu kaona shape ya Mwijaku na wowo lake. Kwa sababu kwamba watu wanasemaga wewe kichaa, kumbe ni kweli. Siku zote kibaya hujitembeza. Alikuwa hana wa kumtongoza, ulivyomtongoza akasema hapa hapa. Du, anasema mtungia wimbo dunia nzima ijue umeoa mwanamke mbaya kuliko wote. Akaja akasema pia kwamba jamani, ana uzuri gani huyu dada? Atakuwa amerogwa plus lim, utakuwa umerogwa we Mwijaku plus limbwata, maana huoni sura yake ilivyo imekaa kama comment za wabongo ni hatari.